Ombe leo kutoka ndani ya roho yako. Yeye ni mwepesi wa kuachilia mafanikio juu yako, ili mradi uombe kutoka ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Wewe unaona fashion kutandika nyasi nyumbani kwako. Sisi ni waya, ndio asili yetu kukalia nyasi. Mwongo, damu. Hiyo ni damu ya ukoo. Kutandika nyasi kila siku eti ndio hii ndio kawaida yetu. Kwa babu hauendi uweze kukuta sofa. Muulize kwa nini sofa hakuna. Kama hajakalia na wewe hutakalia sofa mpaka uvunje ile laana. Damu ya ukoo, damu chafu. Yesu hajapenda. Yesu mkuu hajapenda. Yesu mkuu anapenda wewe uteseke. Kama angependa uteseke asingempa maufunuo haya baba mzee wa Yesu ya kukuponya. Kabisa. Umekaa kama malaika. Leo vunja hilo laana. Leo vunja hilo laana. Yale ya magonjwa ya mnyororo, anaumwa mjomba na wewe unaugua. Anaumwa shangazi na wewe unaumwa ule ugonjwa ule ule. Kama lenyewe liliumwa TB na wewe TB inakupiga. Ugonjwa huu na bibi ulimwaga, wewe subiria zamu yako. Kama bibi yako ulimuua, usipovunja na wewe utakufa. Babu alikufaga, aligongwaga na gari na mimi nimekosa kosa. Wewe sema kama utani itakugonga utakufa. Utagonga utakufa na upele. Mpaka uvunje laana, mpaka uite damu ya Yesu amkombe kutakasa. Usiegemee tu wachawi, wachawi, wachawi. Chunguza ukoo wenu. Kwenye ukoo wenu wasomi wako wangapi? Alafu wewe umezaa mtoto unataka asome. Nani atakubali? Kama wewe hajasoma na mtoto hamna kusoma. Si damu ile. Huyo mjukuu mtoto ulimzaa si ukoo mmoja. Yale madhara yanayoteseka wale ndio na mtoto wako anateseka. Ni mjukuu wako. Mpaka utambue kama leo ulivyotambulishwa. Watu wengine mateso yao yameanzia kwenye damu chafu ambayo ni damu ya ukoo yenye malaana, yenye tabia chafu. Ameshawasaidia, ndio maana somo limekuja.